Mizizi ya kina. Kawa ni mtendakazi wa kanisa, lakini tunakuweka kuwa mtendakazi, tunakuweka kuwa kiongozi wa kanisa, alafu huna mizizi ya kina ya kiroho. Ni hatari mno. Baada ya muda mfupi unashangaa mtu ameshanyauka. Maandiko anasema anapokutana na udhia, anapokutana na matatizo, anapokutana na vitu vinavyomsheki, vinavyomtikisa, tayari kidogo anaanguka. Kwa nini? Kwa sababu hana mizizi ya kina. Ukristo wa namna hiyo ni Mkristo mbaya sana, ni wa kujifariji. Tunahisi tumepanda mbegu, kumbe hamna chochote. Tunahisi ndio anachanua, anapanda juu, kumbe hamna chochote. Sasa ni muhimu sana kukataa dalili za Mkristo wa namna hii, za kuwa Mkristo ambaye hana mizizi, hana kina. Mti wote ambao una mizizi chini, una kina kirefu cha mizizi, lazima ule mti utadumu sana. Iwe ni katika kipindi cha kiangazi, kipindi cha aina yoyote, iwe kuna watu watakataka au kuna namna fulani matawi sio yataharibiwa, lakini bado utachipua ule mti. Kwani kwa sababu mizizi yake ni ya kina. Na kimsingi Mkristo anafananishwa na mti. Ndio maana ukisoma Biblia utaona Biblia inafananisha sana Mkristo kama mti uliopandwa. Ile Zaburi 92 mstari wa 13 anasema waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua zake. Maana yake Mkristo anafananishwa na mti. Yesu anasema mimi ndiye mzabibu wa kweli, baba yangu ni mkulima, sisi ni matawi ya mzabibu. Kwa hiyo kimsingi Mkristo anafananishwa na mti. Zaburi 3 ile anazungumza pia, kama sikosei, 1:3 kama sikosei, anazungumza pale, anasema pale Zaburi,
Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito.
Zaburi ngapi?
1:3.
1 mstari wa 3, 1 mstari wa 3 anasema naye
Naye atakuwa kama mti uliopandwa
kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki.
kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki.
Hanyauki kwa nini? Kwa sababu amepandwa, mizizi yake ni ya kina. Lakini tunaona pia Ayubu anazungumza, Ayubu sura ile ya 8 mstari wa 16. Ayubu sura kuanzia ya 8, Ayubu sura ya 8 mstari wa 16, utaona Mkristo hapa anazungumzwa kama mtu mwenye, kama mti ambao umepandwa. Anasema
Yeye huwa mti mbichi mbele ya jua,
yeye huwa mti mbichi katika nini?
jua, jua,
Mbele ya jua. Yani kipindi cha kiangazi, kipindi cha jua kali, kipindi cha matatizo, yeye huwa mti nini? Mbichi. Anakuwaje mti mbichi? Kwa sababu mizizi yake imeenda chini sana. Anaendelea anasemaje?
nayo machipukizi yake huenea katika bustani yake.
Ndio, yani anaweza kustawi, yani mti alafu unakuwa na machipukizi mengine. Kama Mkristo lazima uwe na machipukizi, yani uwe na watoto uliowazaa. Huwezi kaa kanisani mwezi mzima, mwaka unaisha, utakuwa huna faida yoyote. Mwaka utaisha, miezi 6 imeisha, mwaka unaisha, hauna machipukizi. Huyu ni mtu ambaye tunasema ni mti ambao hauna faida, hauzai matunda. Mti wowote, angalia mfano mgomba. Gomba ukizaa unakuta kuna machipukizi mengi nayo yanaendelea kuzaa. Mti unazaa unakuwa na matunda, unakuwa na machipukizi mengine. Lazima Mkristo uwe na machipukizi wengine. Amina.
Amina.
Yaani uzae watu wanaofanana na wewe, uzae Mkristo anayekufanana. Anasema naye machipukizi yake nini?
Huenea katika bustani yake.
Huenea katika bustani yake, yani katika kanisa kama hili, katika kanisa. Bustani inamaanisha kanisa. Anaposema shamba, kanisa linafananishwa na shamba, kanisa linafananishwa na bustani. Sasa machipukizi yako lazima yaenee kwenye shamba lako, kwenye kanisa. Ukiangalia fulani unasema yes, huyu ni mtoto wangu wa kiroho, nimemlea, nimemkusanya, mimi ndiye nimemshuhudia, nimemleta. Amina.
Amen.
Unajivunia. Ukimwangalia fulani amesimama, unajisikia vizuri, unajivunia kwamba hili ni chipukizi langu. Tuko pamoja?
Amen.
Yanaenea wapi? Kwenye bustani, ni kanisani, unaona watu wapo.
Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Anaendelea anasemaje?
Mizizi yake huzongazonga chuguu.
Mizizi yake uzongazonga nini?
Chuguu.
Chuguu. Mizizi yake uzongazonga chuguu.
Chuguu.
Mizizi yake yani inaenda chini, inaenda chini.
Huangalia mahali penye mawe.
Huangalia mahali penye mawe. Sikiliza, Biblia inasema kuna watu waliopandwa juu ya mwamba ambao mizizi yao haina kina kirefu. Mizizi yao ikitaka kuzama inakutana na jiwe, alafu inakufa. Alafu kuna watu, maandiko anasema, walioweka mizizi yao kwenye bustani, walioimarisha mizizi yao. Anasema mizizi imepenya, inapenya kwenye miamba chini huko, inaenda chini. Alafu kuna watu ambao wamepandwa njiani, yani wale wa barabarani wale. Ni mbegu imeanguka barabarani na kanyagwa na watu, inafia pale. Alafu kuna wengine wamepandwa kwenye miiba, kwenye vichaka vya miiba. Hao wanakuwa ni wadhaifu, hawana uwezo, wamesongwa na miiba. Sasa Mkristo pekee ni yule ambaye ana mizizi ya kina. Sasa kuna dalili za kuwa Mkristo ambaye hana mizizi. Dalili ya kwanza ya Mkristo ambaye hana mizizi ya kina ni Mkristo ambaye anayerudia makosa yale yale, aliyeshindwa kubadilika, anarudia rudia makosa. Huyu hana mizizi ya kina. Mkristo anayerudia rudia makosa, makosa yale yale anayarudia, ameshindwa kubadilika. Wiki iliyopita alifanya kosa, atalirudia tena na Jumapili hii. Anakuwa ndio maisha yake. Wiki iliyopita alichelewa kanisani, anafika mahali hahukumiwi tena. Akichelewa asipochelewa, ni yuko tu, ni jani lishanyauka siku nyingi. Siku zilizopita kuna kosa alilifanya, alianza kujutia mwanzoni. Mwanzoni alianza kujutia, lakini akishakauka tayari hajutii tena. Mwanzoni mwanzoni alipokuwa anafanya hicho anachokifanya kibaya, alianza kujutia kwamba akaanza kuomba na msamaha na rehema, lakini baadaye karudia karudia karudia. Sasa yale makosa yamekuwa sehemu ya maisha yake. Huyu tayari mizizi yake hamna kitu tena. Dalili ya pili, kutokuwa na maandiko, yani hana maandiko, kutokuwa na maandiko ya kuimarisha mizizi. Kuna maandiko ya kuimarisha mizizi. Wengi wanapenda maandiko ya matunda, kupata matunda. Milango yako itakuwa wazi daima, haitafungwa mchana wala usiku. Hayo ni matunda, maandiko ya kupata matunda. Lakini maandiko ya kuimarisha mizizi hawataki. Maandiko ya kuimarisha mizizi hawapendi kabisa. Pendi kabisa kusikia habari hiyo. Habari ya wokovu, kuwa na utakatifu, hataki. Maandiko ya kuimarisha mizizi ya utakatifu hataki. Anataka maandiko mepesi mepesi, yale maandiko ya matunda, maandiko yale ambayo hayana, ni ya furaha. Utapokea magari, utapokea nyumba, Mungu amekuahidi ahadi nyingi za baraka. Ahadi za baraka tunazo kweli, ahadi nyingi za baraka. Biblia inasema kitabu cha Torati, Kumbukumbu la Torati ile 28 mstari wa kwanza hadi wa 13, 14, utaona anazungumza kwa habari ya baraka tu. Watu wanaruka ule mstari wa kwanza ule wa kuimarisha mizizi hawataki. Mstari wa kwanza pale unasemaje? 28:1 Kumbukumbu la Torati.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako,
Itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako. Kwanza kabisa anazungumza kwa habari ya kuisikia sauti ya Mungu. Alafu
Kwa bidii,
Kwa bidii, alafu kutunza,
kutunza, kuyafanya maagizo yake yote
kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizao leo.
nikuagizayo leo.
Hapo hawataki kabisa hiyo tuna wengi wanafukia, sema maagizo ya Bwana yapi hayo? Andiko anasema itakuwa utakapoisikia sauti, kwanza kabisa umsikilize Mungu kwa bidii. Kukaa darasani hivi, kuwepo, kuwahi kanisani na kukaa hapa unajifunza, maana yake hiyo ni kuisikia sauti ya Mungu. Unatamani kuisikia sauti ya Mungu kwamba Mungu anasema na nini mimi? Nini ambacho Mungu anasema na mimi? Hiyo watu hawataki. Anasema kutunza. Kutunza hapa ni kuyafanyia kazi yale unayoyasikia. Biblia inakuambia usifanye kitu fulani, basi usikifanye, yafanyie kazi, ndio kutunza. Kuna watu ambao hawana time na hawana muda wa kutunza maneno ya Mungu. Kutunza. Unapomwagiza mtoto au unapotoa amri kwenye kwa familia, kwa watoto wako kwamba jamani msifanye hiki na hiki na hiki na hiki, wanakuambia sawa baba, sawa mama. Lakini kutunza ni ile hali ya kutokufanya sasa, kushika kile kwamba hichi niliambiwa nisifanye, ndio kutunza sasa. Lakini wengi ni rahisi kusikia, lakini hawana uwezo wa kutunza, hawatunzi. Atasikia mchungaji atasema jamani, faida hiki, kuna faida za hiki na hiki na hiki, wahi kanisani hiki na hiki na hiki na hiki, ukiwa kanisani basi Jumapili fanya haraka, wahi mapema saa 3. Watasikia, watasema sawa sawa mchungaji. Ikifika ile Jumapili watakuja saa 6. Hawatunzi lile neno waliloambiwa kutunza. Maandiko anasema utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, alafu kutunza, kuyashika maagizo yake. Muulize jirani yako, unatunza? Unashika maagizo ya Mungu? Hayo ndiyo ya mizizi. Hilo andiko la mstari ulo, hiyo mstari wa kwanza, hilo ndio andiko la kuimarisha mizizi. Lakini huku juu anasema baraka nyingi sana. Anaendelea anasemaje?
Ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani.
Atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani, atakubariki unapotoka na unapoingia. Hayo ni matunda. Hayo ni matunda. Watu wanakimbilia kwenye matunda, lakini hawataki maandiko ya kuimarisha mizizi.